Zangu ambao mmefanya uamuzi huu, waangalieni kwa makini wanaojiita watetezi. Watetezi wote wa Wamasai na wafugaji hawaishi kwenye mazingira yenu. Watetezi wote tunawajua kwa majina, watoto wao wanasoma shule nzuri. Watetezi wote wake zao wanapata huduma bora, wanaenda nje kwa kutumia ndege, wamejenga majumba Arusha, wanaishi Dar es Salaam. Wewe unaishi kwenye nyumba ya tope kule Ngorongoro, wanakudanganya ndiyo asili yako. Hakuna asili ya umaskini. Wewe unaishi Ngorongoro, unatembea umbali mrefu, hauruhusiwi kumiliki pikipiki, hauruhusiwi kulima, hauruhusiwi kujenga nyumba bora. Anakwambia hii ndiyo asili yako. Hapana, ni lazima tufike mahali, kama kweli unataka kuwasemea jamii ya kifugaji, kama kweli unataka kusimamia haki, simamia haki ya ustawi wa Watanzania wote kwa usawa. Tusisimamie haki wakati Watanzania wengine wanaendelea na maisha bora. Wenzetu wafugaji wa Masai, wa Hadzabe, wa Datoga, wa Barabaig, wa Iraq wanaishi kwenye dimbwi la umaskini. Huu ni unafiki uliopitiliza. Na mimi niwahakikishie ndugu zangu, kwa wote ambao mmekuja Msomera, kwa wote ambao mmehamia hapa kwa hiari, ni muda mchache sana maisha yenu yatabadilika. Hapa mtalima, hamtakuwa ombaomba wa kupewa debe moja la mahindi kila mwezi. Kwa nini wewe ulishwe? Kwa nini upewe mahindi ya msaada wakati una nguvu zako, una familia yako? Hapa tutakupa ekari 5 utalima. Hapa kuna mnada wa kisasa utauza mifugo yako.